Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto, Mheshimiwa Model Castico amesema taifa lolote haliwezi kuongeza kasi ya maendeleo bila ya waumini wa dini zote kuwa na upendo na mshikamano. Akizungumza katika ibada ya kukamilika matengenezo ya jengo la kanisa la Anglikana Dayosisi ya Zanzibar hapo Mkunazini, amesema hiyo ni hatua nzuri kwa waumini wa kanisa hilo kutekeleza ibada zao kwa umakini, huku akiwashukuru wafadhili wa mradi huo.
Enda wageni wote waliokuja kutoka kote walikokwenda, walikotoka, waendelee kutuombea sana Zanzibar, na hasa rais wetu, kwa sababu amejitahidi sana kuhakikisha kwamba tunaishi kwa amani na upendo wa Kristo na Waislamu tulioko Zanzibar.
Askofu Dayosisi ya Tanga Dr. Maimbo Mndolwa akiongoza ibada ya shukrani ametaka kutumiwa majengo ya ibada katika kuwajenga waumini kiimani na yasitumike kuwatenganisha.
Sasa kanisa limekarabatiwa, lakini kanisa sio jengo tu, kanisa sio hekalu tu. Yakobo alipokuwa akisafiri, alipofika pale alipofika ambapo palikuwa pakiitwa Luzu, hapakuwa na jengo zuri, hapakuwa na mamlaka ya heshima vile. Waliofuata hawakujenga. Daudi akakataliwa kujenga, Suleimani akaja kujenga baadaye. Hekalu lile limeendelea na heshima yake na utukufu katika Israeli ya sasa.
Kwa upande wake, Askofu Anglikana Zanzibar Michael Hafiz ameishukuru serikali kwa kuimarisha amani na utulivu nchini, lakini bado waumini wa dini ya Kikristo wamekuwa wakikabiliwa na changamoto katika kutekeleza kwa ufanisi shughuli zao. Nikiripoti ni Saidi Golo wa ZBC.